Kuna taarifa kwamba bwana Stephane Aziz Ki maisha yake Morocco kana kwamba yana mushkil kutokana na mazingira pia tofauti na alivyo Tanzania. Hili unaweza ukalizungumziaje bwana Machange?
Inawezekana kweli ni issue ya kimaisha. Unajua kuna maisha fulani ambayo Aziz Ki alikuwa ameyazoea alipokuja Tanzania, uhuru, namna ambavyo anaishi na viongozi, maisha binafsi yale ya kimaisha, mpaka anakutana na kina Hamisa Mobetto, anaacha mtoto Tanzania, ule uhuru tu binafsi inaweza ikawa ni moja ya swala ambalo linachangia pia, lakini hebu tuangalie uhalisia. Ligi ambayo Aziz Ki Stefano amekwenda ni ligi ya Morocco na ni ligi ya pili kwa ubora barani Afrika. Ya kwanza ni Misri, alafu kuna Morocco, kuna South Africa ya tatu, kuna Algeria, alafu kuna Tanzania, alafu tunakuja Tunisia. Hizo ni ligi sita bora barani Afrika. Sasa hebu jaribu kuangalia hapa. Ametoka Tanzania ligi ya tano kwa ubora, amekwenda ligi ya pili kwa ubora. Ameruka ligi ngapi hapo juu? Mbili, kufikia ligi ambayo amekwenda yeye. So unaweza kuona lazima kuna vitu vingi. Alafu huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshazoea maisha ya kula bata, maisha fulani ya uhuru. Kule wakina Hamisa Mobetto hawapo. Kule kuna namna ambavyo kukutana kutana tu na watu tofauti tofauti ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu zile ni nchi ambazo zinalinda masuala ya kiimani, lakini pia zinaangalia namna gani ambavyo mchezaji anaishi ili aweze kudeliver ama kuwapa kile ambacho wamekipania kukipata kutoka kwa mchezaji. Mimi niseme kitu kimoja, quality ya Aziz Ki inaweza ikawa imekwenda kupimwa sehemu sahihi, na inawezekana pia yeye mwenyewe amesoma alama za nyakati akiona kwamba kuna sehemu atakwenda kuufeli kwa sababu ubora wa ligi aliyokwenda ni mkubwa kuliko ubora wa maisha ambayo amezoea kuyaishi na ligi ambayo ametoka. Sasa vigezo na masharti kule vinazingatiwa. Sawa, ile mchezaji mzuri, lakini discipline namba moja. Kule hakuna kidimbwi, kule hakuna sehemu za starehe, hakuna element kule. Kule hakuna rais hatoki na wewe kwenda outing sehemu baada ya mechi. Kule ni mazoezi, mechi, mazoezi, mechi, gym kwa physiotherapist. Huku yani maisha ni ya mpira. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo atakuwa anayamisi kutokana na nature ya maisha ambayo ameishi Tanzania. Alisikia ameishi Tanzania takriban miaka 3 kama sio minne, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtu ambaye toka amekuja mpaka anaondoka ameacha mtoto mmoja, lakini pia ana ndoa, ameoa, si ndio? Je, unafikiria kwamba kule angeweza kufanya hivyo? Kwa hiyo nature ya maisha ya kule inaweza kuwa ni magumu sana, lakini kimpira bado nchi aliyoenda inamhitaji awe physically, mentally na emotionally fit aweze kudeliver. Kwa hiyo anaweza akawa amenusa kwamba kuna uwezekano mkubwa nikashindwa kudeliver, alafu akiona umri wake pia umesogea. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukamwona Aziz Ki anashindwa kudeliver vile ambavyo tumezoea, lakini pia anaweza akawa sio chaguo la kwanza kwa kocha, kwa sababu nimeshaangalia mechi zao wamecheza za pre-season hizi mechi mbili, nimeona namna gani ambavyo wamefanya. Hakuwepo katika first 11, aliingia kama mchezaji ambaye ametoka kwenye bench na ameingia ndani, lakini still bado tuna miss yule Aziz Ki. Kule hakuna social media za kukubrand, kule hakuna akina Ally Kamwe ambao wanakubrand. Kwa hiyo niseme ameenda sehemu ambayo kuna vitu vingi alikuwa amevizoea ambavyo kule hawezi kuvipata. Kule kitakachozungumza ni mguu wako. Kwa hiyo performance base kule anaweza akapata changamoto kubwa sana kutokana na nature ya maisha ambayo amezoea kuishi Tanzania.
Kwa hiyo Kwa tutarajie kumwona kwamba akirudi kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwangu mimi ni sitashangaa, na hili naweza nikaliweka wazi tu, Stephane Aziz Ki anaweza akarudi katika ardhi ya Tanzania. Kama sio msimu huu basi kama sio mwanzo wa msimu huu basi Januari tunaweza tukawa na Stephane Aziz Ki Tanzania. Na anaweza akarudi Tanzania, na inawezekana pia akaenda katika klabu kubwa tu mojawapo katika hizi tatu, na kwa dau zuri tu inawezekana pia akaenda hata kwa mkopo pia, kwa sababu tayari quality yake imeanza kuatilia mashaka kwamba kuna kitu anakimiss.
Hivi kwa kikosi cha Yanga ambao wamesajili kwa sasa wachezaji wapya tunaona maingizo mapya. Stephane Aziz Ki akitua bado ana nafasi ya kwanza.
Stephane Aziz Ki amesha prove thamani yake, lakini kwa Stephane Aziz Ki aliyeondoka na yule ambaye tulikuwa tunamuona, na tuna hawa kina Dumbia, tuna hawa kina Kouma, tuna hawa kina Okwa, sioni kama anaweza akapata hiyo nafasi kwa haraka hivyo, kwa sababu akija inabidi aje compete namba na watu. Alafu kumbuka namba yake tayari ameshachukua profesa.
Pacome Peodoh Zouzoua. Sioni akiivua kumpa kwa sababu tayari yeye ndo kipenzi cha wanajangwani sasa hivi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo sioni maisha ya Aziz Ki Jangwani. Labda
Yaani Aziz Ki hapati nafasi ya kucheza kwa sasa.
kwa Yanga hii nayo niliyoona mimi ambao naifuatilia hata kwenye mazoezi yao binafsi. Mimi huwa siangaliagi mechi tu moja ambayo wamecheza na Leon Sport. Ile sio mechi ya ushindani. Ni mechi, ni bonanza naliita ile. Ni mwalimu alikuwa anataka kuangalia fitness ya wachezaji. Kumbuka kuna wachezaji kama watatu wanne pale hawajakaa kwenye ile timu. Goli la kwanza Yanga wamefungwa ni individual mistakes ya beki pamoja na kutokuwa na mawasiliano na golikipa wake Andambwile. Lakini ukiangalia kwenye midfield depth pale unategemea kumuona mtu kama Duke Abuya akiwa amecement kuanzia dakika ya kwanza, unatakiwa kumuona mtu kama Mudathir Yahya basi akiwa ametulia pale. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa kumuona mbavu ya pembeni huku mtu kama Manisha Balala. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho kipo si hukumu Yanga kwa performance ya Lion Sport. Na iangalia Yanga kwa sababu ni klabu ambayo naifuatilia, ni klabu ambayo ni miongoni mwa klabu tano katika ardhi za Tanzania ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu sana. Na ni Simba tu wameninyima utamu wa kwenda kufuatilia pre-season kwa sababu wameenda Misri. Lakini hizi klabu nyingine karibuni zote nimesha kwenda kutembelea hata mazoezi yao, pre-season zao, signing zao mpya, nimefanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wao. Kwa unakuta kwamba ninajua ni kitu gani ambacho anakitengeneza. Ndio maana hata ninasema kwamba hata Aziz Ki akirudi hata kuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo, itamchukua muda kutupa kile anachotaka au kuja kumuonyesha mwalimu kwamba nina kitu fulani, kwa sababu tayari kuna watu wameshakaa pale. Kwanza ni damu changa, alafu pesi yao ni kubwa. Sijui kama unaelewa.
Ukimwondoa Pacome nani atakutoa Aziz Ki kwa Young Africans?
Kaka, umeshabahatika kumuona Dumbia akicheza
Yaani Dumbia na Aziz Ki, Dumbia iko bora kuliko Aziz Ki.
kwa mambo anayoyafanya na fitness aliyokuwa nayo? Mbona ligi inaanza kesho kutwa hapo, tutakuja kuzungumza lugha moja. Sasa hivi naweza nisieleweke, ila mimi nazungumza kitu ambacho nimekiona. Kaka, umemwona Kouma akicheza? Movement anazozifanya, pace, accuracy.
Yaani wanashindana na Aziz Ki.
Mimi nakwambia hivi, ninakwambia hivi, Aziz Ki sio, naomba msinigombanishe na Watanzania.
Aziz Ki huyu mzee mashuti
Aziz Ki sio mchezaji mbaya, lakini hebu tukae chini tuzungumze. Aziz Ki wa mechi 5, 6, 7 za mwisho wa msimu wa ligi zinazoondoka. Aziz Ki ambaye anakaa chini anaomba kutoka mwenyewe kwa sababu amekuwa overweight. Aziz Ki ameenda Wydad Casablanca kwenye club bingwa nani World Club World Cup.
World Cup.
Amecheza dakika ngapi? Aziz Ki ambaye unamwona kabisa bado anastahili kujitafuta. Trust me you. Aziz Ki akija kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi anakuja kufight kupata namba, sio kwa sababu ni mbaya, but watu wanaocheza nao wanamlazimu kufanya hivyo.
Lakini Aziz Ki huyu wengi walizungumza kwamba bwana mwalimu atabaki, Aziz Ki atatolewa kwa mkopo ama atarudishwa Young Africans. Lakini kocha amemwamini na mwalimu ameweka kwa mkopo Simba. Lakini Aziz Ki yuko pale pale Morocco. Hauoni kana kwamba kuna tofauti mkubwa?
Aziz Ki yuko Morocco lakini hayuko kama first choice ya mwalimu.
Asangetolewa kwa mkopo.
Sasa hilo swala la kumtoa kwa mkopo linabaki kwa mwalimu.
Tena kulikuwa na option, mkataba wake ulikuwa na option mbili nadhani. Kuhitimisha mkataba kwa miezi mitatu ama kumtoa kwa mkopo, yani ama kumsaidia kwa jumla. Kulikuwa na machaguzi.
Inawezekana mwalimu anaamini kwamba mchezaji akiweza kupata nafasi, akiweza kupata game time, akaclick na wenzake, atampa anachokitaka. Lakini kwa namna ambavyo anaenda, hata hizi mechi tatu alizocheza kama sio mbili za pre-season, unamwona mechi zote ameingia dakika ya 70 plus na nyingine amecheza dakika ya 60. Sasa unaona kwamba bado sio first choice ya mwalimu. Kuna kitu mwalimu anakiona lakini bado mchezaji anamnyima. Kwa hiyo mimi sio kwamba mchezaji mbaya, but still ile grafu yake sasa imefika kwenye climax. Either I maintain, I retain, ibaki pale pale au ianze kudrop. He is one of the best number 10 katika ardhi yetu Tanzania. Yupo, ni mchezaji mzuri sana na anaweza akadeliver vizuri sana, lakini sio kwamba ataingia kuingia moja kwa moja bam, kwamba amefika bam, jina lake linaimbwa kama kawaida bam, kila kitu kiko sawa kama kawaida. No, atakuja kucompete. Hasa shida na changamoto inakuja hapa hapa kwenye compete, unaye compete naye graph yake imeshuka ama ndo anataka kuipandisha. Hapo ndo changamoto ilipokuwepo. Na tayari umeshawaaminisha watu kwamba kiwango chako kiko hapa. Ina maana ukitokea ukidrop kidogo tu watu wanakupigia makelele. Je, utaweza kuhandle hiyo pressure? Ndio maana nakwambia Kuna mtu ambaye tayari anakuja kwa ajili ya kuja kutengeneza benchmark na kuna mtu ambaye amesha set standard. Kwa hiyo Aziz Ki amesha set standard. Akicheza below standard watu wanapiga makelele tu, lakini akija mwingine hana standard iliyoiweka. Kwa hiyo chochote atakachokuofa wewe, kwako wewe ndio standard. Na maana una room ya kutaka kwamba ana uwezo wa kuendelea kupanda. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba atakuja atapata nafasi, lakini sio kirahisi kama mtu anafikiria.
Kwa namba hana Yanga.
Lazima atapambana. Namba anaweza kawa nayo, lakini lazima aifanyie kazi. Sio kwa sababu ni star basi akija moja kwa moja inaingia. Sioni hivyo.
Vipi akienda Simba?
Hiyo kwa Simba kwa sababu inajenga timu, anaenda anapata namba moja kwa moja, anakwenda compete na nani? Na Jean Charles Ahoua. Hawa watu ambao kila siku anasema anafunga kwa njia ya penalty peke yake. Akienda pale Simba anapata namba moja kwa moja. Akienda Azam anapata namba moja kwa moja. Anaenda hawezi kuanza kwa sababu kuna watu ambao tayari grafu zao zinakuja zinapanda.
Ila kwa Yanga ndo aanze.
Akija pale Jean Charles Ahoua, complaint zake ni kubwa tofauti na Aziz Ki. Akienda kule Faisal ndio huyo, lakini Faisal anaweza kuwa na option mbili, ukamsogeza sehemu nyingine akacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi, Aziz Stefano Ki ana uwezo mkubwa, lakini yuko na nani na anacheza na kina nani? Kwa akija Yanga atapata namba, lakini atapambana. Kwa mwisho wa siku yote katika yote ameenda katika ligi ambayo ina ubora mkubwa kuliko ligi aliyotoka. Hicho ndio kiwango pekee, lakini atakapokuja atahitaji kufanya jambo la ziada ili kuretain position yake.